Mamlaka ya Kukabiliana na Rushwa ya Ghana, OSP, imemshtaki aliyekuwa mkurugenzi wa Mamlaka ya Mafuta NPA kwa kashfa ya uporaji na utakatishaji wa fedha ya takribani shilingi bilioni 70. Kulingana na taarifa iliyotolewa, mashtaka haya yanatokana na uchunguzi ulioanzishwa mwishoni mwa mwaka 2024 kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma na madai ya kushirikiana kwa njia isiyo halali na makampuni ya uuzaji mafuta na usambazaji wa mafuta kwa wingi. Jumla ya watu saba pamoja na kampuni tatu wanakabiliwa na mashtaka 25 yakiwemo ya unyang'anyi wa fedha na mali kwa kutumia madaraka ya umma na utakatishaji wa fedha. Orodha ya watu na mashirika waliotajwa kuwa washtakiwa ni pamoja na Dr. Mustapha Abdul-Hamid, mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Mamlaka ya Mafuta NPA, Jacob Kwamina Amuah, mratibu wa mfuko wa bei ya mafuta pamoja katika NPA na mkurugenzi mtendaji wa Propnes Limited, Kel Logistics Limited na Kings Energy Limited, Wendy Newman, mfanyakazi wa mamlaka ya mafuta, Albert Ankrah, mkurugenzi wa Kel Logistics Limited, Isaac Mensah, mkurugenzi wa Kel Logistics Limited, Breton Bediako Mensah, mkurugenzi wa Kel Logistics na Kings Energy Limited, Kwaku Oboagye Akua, mkurugenzi wa Kings Energy Limited, kampuni za Propnes Limited, Kel Logistics Limited na Kings Energy Limited. Mamlaka ya kupambana na ufisadi ilibaini kuwa kati ya mwaka 2022 hadi Disemba 2024, Dr. Abdul-Hamid Amuah na Newman walitumia nyadhifa zao kuendesha mtandao wa kihalifu uliowaibia wasafirishaji wa mafuta na makampuni ya uuzaji mafuta jumla ya bilioni 70. Mpango huo wa kihalifu, kulingana na wachunguzi, ulioanzishwa na Dr. Abdul-Hamid na kutekelezwa na Amuah pamoja na Newman, uliainishwa kuwa hauna msingi wowote wa kisheria na ni mfumo wa wazi wa matumizi mabaya ya madaraka. OSP pia ilieleza kuwa kutoka kwa fedha zilizopatikana kwa njia hiyo haramu, Jacob Amuah alimkabidhi Dr. Abdul-Hamid kiasi cha takribani bilioni 6 taslim kati ya Januari na Disemba 2025. Zaidi ya hapo, bilioni 56.7 ziliripotiwa kuhamishwa kupitia kwa Wendy Newman ambaye alikuwa akifanya kazi kwa maelekezo ya Amuah kwa ajili ya kugawanywa zaidi. Uchunguzi ulibaini pia kuwa washtakiwa wengine Ankrah, Mensah, Bediako Mensah na Akua walishirikiana na mkurugenzi wa zamani wa Kel Logistics Limited kuanzisha kampuni bandia tatu ambazo ni Propnes Limited, Kel Logistics Limited na Things Energy Limited. Makampuni haya yalitumiwa kutakatisha mapato yaliyopatikana kwa njia haramu. Hii ni Poa Media.